Naam, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango yuko tayari kabisa kuweza kumlaki mgeni wake Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani huyo, akiwa ni mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo katika historia ya Marekani, lakini anakuwa ni makamu wa rais wa 49 wa taifa hilo. Anapungia mkono Kamala Harris, anatoka kwa mara ya kwanza kabisa, anaingia akifika katika ardhi hii ya Tanzania. Naam, anasalimiana sasa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Karibu nyumbani, jisikie uko nyumbani Kamala Harris. Bila shaka atakuwa ni maneno ambayo Dr. Philip Mpango anamwambia na kumkarimu kweli kweli. Karibu sana. Naam, sasa anapata mashada ya maua. Mtoto huyo amempelekea Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, mashada ya maua na kuzungumza naye mawili matatu hivi. Sasa ni rasmi, tunaweza kusema kwamba Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, amekwisha wasili hapa nchini Tanzania.
Stergomena Tax, Waziri wa Mambo ya Nje Ushirikiano
Anasalimiana basi na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax, na vile vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akiweza kusalimiana naye.
wa Mkoa.
Basi hapo viongozi hao mbalimbali anasalimiana nao. Msafara wa Kamala Harris ndio unaanza kuondoka taratibu katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1, ukiwa unaondoka sasa kwenda kupumzika, halafu kesho waanze kwanza sasa ile ratiba nyingine tena, ambapo ataalikwa sasa ama atalakiwa na mwenyeji wake kule Ikulu hapa jijini Dar es Salaam. Atakutana naye msafara huo ukiwa unaondoka taratibu katika uwanja huu wa ndege. Magari hayo bila shaka ililetwa na ndege zile mbili. Kuna ndege mbili zilikuja hapa, mtazamaji wa TBC, ziliingia majira ya saa 12 hivi. Ni ndege mbili kubwa kwelikweli. Bila shaka basi ndizo ambazo zilileta gari hizi za Marekani kama hiyo ambayo inapita hapo hivi sasa, ama hizo hapo zinazopita hivi sasa ambazo zimembeba huyu makamu wa rais Kamala Harris ambaye sasa ni rasmi kwamba yupo katika ardhi ya Tanzania kwa ziara yake